Haya, umepata ubuyu gani tena shogangu?
Lo! Shoga. Kumbe wale wa bibi, kumbe bi mkubwa kafukuzwa kwenye chumba cha kupanga, kodi hawana.
Hamadi.
Wamefukuzwa bibi, kodi hawana.
Jamani, wewe tabia wewe.
Na tunavyoongea hapa, yupo kwa tabu saa mbovu huyo wifi yake.
Ndugu yangu Mdaili, nimekuita hapa ndugu yangu, na changamoto kubwa sana. Japo bado haijawa kubwa, lakini inapoelekea inaenda kunifezesha ndugu yako. Kwanza si unamjua yule shemeji yangu yule Nenzia?
Nenzia namjua.
Bwana ana ujauzito wangu.
Ana ujauzito wako? Ah, hilo tatizo.
Unavyozidi kusema tatizo kubwa ndio unavyozidi kunichanganya ndugu yangu. Ndio maana nikakuita hapa uweze kunishauri kwamba nifanyeje.
Sasa mimi nina wazo.
Niambie ndugu yangu.
Wazo langu hiyo mimba akatoe.
Kutoa? Uone kama litakuwa tatizo kubwa sana kwangu?
Si tatizo, hilo ndo solution. Bila hivyo utafanyaje rafiki?
Sema pia ni ushauri mzuri sana. Basi ngoja nikaufanyie ufumbuzi. Alafu kikamilika tu mimi nitakurudia ndugu yangu.
Hilo ndo wazo zuri nilokupa mimi. Na ukilifanyia kazi utafaulu.
Basi ngoja nikalifanyie mpango. Nataka nikae kwanza niliangalie kama lina uwezekano, alafu nitakurudia kukupa jibu.
Basi poa.
Poa ndugu yangu, shukrani sana.
Fanya hivyo. Basi poa, haina shida.
Poa poa ndugu yangu. Mambo mamie.
Poa mpenzi wangu, mambo?
Ah, kwema kabisa.
Maana kupigia simu yangu pokei.
Ah, umepiga?
Ndiyo.
Ah, itakuwa nilitoa sauti da, nisamee bwana. Ah, wewe tena kwa mashamsham mama. Ah, utafanya nimsahau dada yako kabisa yani.
Kweli?
Ah, kweli kabisa.
Ah, sasa mimi nataka nikwambie pale kwa dadangu nataka unitoe.
Nikutoe?
Nachomaanisha nataka unipangishie sehemu nyingine.
Ah, ni wazo zuri.
Si unajua tena ujauzito unakuwa. Kwa hiyo yani kila siku inavyozidi kukua, lazima dadangu ataniuliza huu ujauzito wa nani?
Sema si bado hujamwambia?
Bado sijamwambia.
Sema na mimi nimekuja na wazo pia. Yaani nafurahi.
Wazo gani?
Yaani naamini wewe mwenyewe utalifurahia.
Kweli.
Kweli kabisa. Mimi nimewaza tuitoe.
Tuitoe?
Ah, sasa kwamba bado hujanisikia.
Hivi una akili kweli? Mimi nitoe mimba?
Uone kama tukitoa matatizo yatakuwa yameisha.
Mimi siwezi kutoa mimba.
Ndio maana nimekuja hapa tuongee mimi na wewe, tutoe.
Wakati tunalala mimi na wewe, hukujua kama baadaye kutakuwa kuna hatari?
Habari za kulala zishapita hizo.
Hapana. Siwezi kutoa mimba kabisa, siwezi.
Kwa hiyo umeridhika?
Nimeridhika ndiyo, siwezi. Na tena naenda kumwambia dada yangu.
Yaani ukamwambia tena dadako?
Naenda kumwambia dada. Mimi siwezi kutoa mimba.
Unabisha matatizo.
Kwa nini nitoe?
Unazingua sasa.
Siwezi.
Unazingua.
Siwezi kutoa mimba.
Sikia sasa, sikia.
Yaani siwezi.
Naomba ukae chini.
Siwezi kutoa mimba.
Nisikilize basi, kaa chini.
Siwezi.
Tumekuja hapa tuongee. Naomba tu wewe Nenzia.
Hapana, siwezi.
Wewe Nenzia.
Chana.
Sikia, njoo.
Lakini Mwajei, kila siku swala hili hili naongea.
Niambie mama.
Kila siku wewe ukikaa kwako umekaa, sisi tena ndo tutoke huko tuzunguke wewe tukufate wewe hapa. Kwani kutembea kwa wenzako unaonaje shoga yangu eh?
Kwa hiyo shoga yangu leo umekuja kunichamba au?
Hata sijakuchamba, ukweli ndo nishakwambia, ukikasirika kasirika tu shoga yangu.
Mbona umekuja kikali? Mimi si nilikwambia marehemu nikipata muda nitakuja.
Ndio maneno yako hayo kila siku.
Kuna lipi leo tena?
Vipi ndugu yetu? Mbona huzuni tena?
Yaani hata sielewi nifanye nini. Sielewi kabisa. Linaingia hili linatoka hili, linaingia hili linatoka hili. Hata sijui nifanyaje.
Ah, huelewi nini si ndo useme, maana wewe matatizo kwako hayaishi. Kila siku likiingia hili limetoka hili. Haya, kulikoni tena?
Nimetoka kukutana na Daki.
Daki huyu shemeji yako?
Daki huyu shemeji yako au?
Huyu huyu shemeji yangu.
Haya, kuna jipya gani tena?
Nimetoka kuonana naye tuzungumze hili swala la ujauzito.
Haya.
Anakuja kunipa majibu, ananiambia mimi nitoe mimba.
Sasa kutoa mimba si ndio jambo zuri tena hilo?
Sasa atakuwa kukurahisishia kazi jamani, eh?
Yaani hapo
Mnasemaje?
Sasa wewe unalionaje?
yaani ushauri ni mzuri. Yaani alafu ushauri wake unafanana na ushauri wangu mimi. Maana mimi nilikuwa nataka kushauri hivyo ukatoa huo ujauzito.
Mmekosa la kunishauri mpaka mnishauri hilo swala?
Dada yako akija kujua nafikiri inakuwaje? Si bora hata utoe tu tena, hata bora.
Hivi na nyewe mmechanganyikiwa?
Nezia rafiki yetu, sikiliza.
Mmechanganyikiwa?
Sisi hatujachanganyikiwa. Tunataka kukusaidia wewe Nezia. Yaani ni bora utoe ujauzito.
Yaani nimekuja kuomba ushauri kwenu, mnaniambia nitoe ujauzito. Kweli?
Sasa unataka kumlea baba mtoto ni nani? Mwenyewe baba yake kashakwambia mtoe. Sasa wewe unamng'ang'ania wako.
Eti.
Dada yako akijua, shauri yako mwenyewe.
Alafu isitoshe ujauzito wenyewe wa shemeji yako. Si bora utoe tu.
Kwa mmeshindwa kunishauri lingine kabisa.
Shoga yangu mimi ushauri wangu ndio huo. Ndio ni kwamba nitakushauri. Ushauri wangu mkubwa, toa huo ujauzito.
Ukubali ukatae, ukweli ndio huo. Katoe, baba yake mwenyewe kakwambia nenda katoe, unamng'ang'ania wako wako shoga yangu.
Eti.
Naona na nyinyi wote mnanichanganya tu hebu.
Hi?
Nenda.
Nenda lakini ndio utoe ujauzito.
Wewe tena. Wewe si ulisema mwenzako utamshauri, kuna mtu umempigia simu, unamsubilizia. Haya, kiko wapi? Hujamshauri chochote.
Ndio, kama nilikuwa namsubiri daktari wangu au?
Ah, shemeji.
Vipi shemeji?
Safi kwema.
Kwema?
Unatoka sokoni nini?
Ndiyo, ametoka sokoni.
Mimi naona kama limekuwa jambo la heri kukutana na wewe. Ah, kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani shemeji?
Ah, nadhani wewe ni mtu mzima na imani hautonikatalia kabisa. Mimi mwenzako bana, mimi nimetoka kukuelewa ingawa ni shemeji yangu.
Nini? Umetokea kunielewa? Yaani unamaanisha nini?
Ndio. Yaani namaanisha nakupenda.
Unanipenda?
Ndio.
Wewe, kumbuka mimi ni shemeji yako.
Nalijua hilo.
Sasa inakuwaje unanipenda mimi shemeji yako? Isitoshe mimi ni mke wa rafiki yako. Hivi unajisikiaje kuniambia maneno kama hayo?
Ah, kumbuka wewe sio mtoto, wewe ni mtu mzima.
Najua ni mtu mzima.
Ah, kuna vitu vingine ninavyokuambia sio kwamba eti kwa kuwa mimi ndio shemeji yako ndo nisifanye. Sawa, wewe unaweza tu tukaishi vizuri tu na asijue chochote.
Hapana shemeji, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sasa sikiliza, subiri sasa nikwambie.
Hapana kwa kweli shemeji.
Shemeji.
Sikubaliani na hilo kabisa. Hapana.
Subiri. Shika kwanza hii hapa. Sawa shemeji yangu.
Hii tena ya nini?
Eh?
Hii ya nini?
Hiyo ya maji tu. Alafu lete hiyo simu yako. Ah, bipo hapo.
Kwani shemeji una namba yangu?
Ah.
Umeiona?
Eh, hapo sawa. Hapa mimi naisave sawa. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana. Sawa shemeji? Ila jamaa yule asijue chochote. Unaenda hivi, twende. Umesikia? Twende hivi basi. Tunaenda hivi chini. Yaani wewe shemeji wewe bana eh.
Alafu wewe shemeji wewe.
Mimi na wewe. Mimi nitakutafuta ila sasa sio kwamba umwambie, sawa?